Halisi jinsi ilivyo, na akawaangalia hawa mashekhe sharifu wawili wanaonaje kutembea humu mitaani wakitoa ahadi za kukutana na Waislamu. Akamwangalia Sheikh Sharifu Muhammadi au Mikidadi Matongo, akimwangalia hivi ataona kabisa katika sura yake na ataona katika maisha yake ya kila siku kwamba ni mtu ambaye hamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala katika vile vitu ambavyo ana uwezo wa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akimwangalia Sheikh Sharifu Mikidadi huyu Matongo, ukimwangalia hali yake jinsi alionayo na mwendo anaoenda nao, ataona wazi kabisa kwamba mtu huyu si katika wale wanaotii amri za Allah Tabaraka wa Taala, bali ni katika watu ambao wameacha amri za Allah, wamezipa mgongo amri za Allah, wakaifanya dunia ndiyo nasba ainaihim, wakaifanya dunia ndiyo mbele ya macho yao, wakafanya hulwatu dunia, utamu wa dunia ndiyo ukawa katika matumbo yao. Katika yale ambayo yanatudhihirikia sisi kwamba Mikidadi Katongo huyu Sheikh Sharifu huyu tunayemfahamu mkoani hapa, katika yale yanatudhihirikia sisi mtu huyu kwamba yeye amekhalifu, ameacha kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa inna Allah tabaraka wa ta'ala, hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala amara ibadahu bi an yatafaqahu fi ad-din. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha waja wake Waislamu wajifunze dini, wakae chini mbele ya walimu wao, wajifunze dini yao misingi, shay'an fa shay'an, bitadarruji, kwa kufuata kitu baada ya kitu, na kwa kupoteza umri wao, kwa kukaa muda mrefu wakisoma dini yao. Lakini tukiangalia katika macho ya huyu Sheikh Sharifu ambaye anajiita kwamba ni Sheikh Sharifu, tunaona kwamba hili jambo halipo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama kana almu'minuna liyanfiru kaffatan walau falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ad-din waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim. Allah anasema liyatafaqahu fi ad-din, watoke waondoke mijini mwao, watoke katika mahala kwao, waende wakajifunze dini. Ipatikane kundi liende likajifunze dini. Lakini aya hii inasemaje? Liyatafaqahu fi din. Hii ni amri Allah Subhanahu wa Ta'ala anaitoa kwamba mtu anyanyue virago vyake, anayetaka kusimama katika mimbar, anayetaka kusimama katika sehemu za kadamnasi za watu, katika makongamano ya watu, akiwahutubia mambo ya Allah na mambo ya Mtume alayhi salatu wasalam, Allah tabaraka wa taala anampa sharti la mwanzo kabisa kwamba toka, nenda kasome dini wewe, ondoka. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Mtume alayhi salatu wasalam naye alisema, talabul ilm fariidatun ala kulli muslimin, kutafuta ilmu ni jambo la lazima kwa kila Muislamu, sawa sawa mwanamke au mwanaume. Jambo hili ni jambo la lazima. Sasa Sheikh Sharifu Mikidadi Matongo, hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama hajaitekeleza, bali sio hivyo tu, wala kuifanyia kazi. Waqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khaira yufaqihuhu fi ad-din, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamtakia khairi, Allah akikutakia kheri wewe, basi atakufunza jambo katika dini, atakufahamisha wewe katika dini, na kinyume chake sasa. Kwa maana Allah tabaraka wa taala akiwa hakutakii wewe kheri, hata kufundisha dini, hata kufahamisha dini yako wewe. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu bihi tariqan ila al-janna. Yoyote mwenye kutaka kupita njia aende akaipate janna ya Allah, aende akakutane na Mola wake, basi apite katika njia ya kutafuta ilmu, kwani njia ya kutafuta ilmu inakuwepesishia wewe kwenda kukutana na Mola wako na kwenda kuipata janna ya Allah tabaraka wa taala. Ayuha nnasu ibadallah, hebu tumwangalie huyu Sheikh Sharifu Mikidadi huyu, ni wapi amejifunza ilmu? Katika mji wetu wa Tabora, kwa walimu ambao ni mashuhuri au walimu ambao ni thiqat waaminifu? Bali tuachilie hivyo tu, elimu yake yeye ameidai miaka ya nyuma, miaka ya nyuma akiwa ni mdogo sana, katika makongamano alikuwa akiyafanya mikoani na akiyafanya hapa Tabora, alikuwa akidai kwamba yeye usiku anapolala huwa anaijiwa na malaika, na huyo malaika huwa anamfunza yeye dini, na katika wale waliokaa wakichukua ilmu kwa huyo malaika wako wanne.
Yani alikuwa anatabiria kwamba masharifu watakuwa wanne na hawa wote mwalimu wao ni malaika wa Allah tabaraka wa taala. Ya jahil almurakkab, ewe mjinga mkubwa, alam ta'lam ala anna al-anbiya ala anna al-Jibril alayhi salatu wasalam la yanzil al-wahyi illa lil-anbiya alayhi salatu wasalam. Ewe mjinga mkubwa, hivi haufahamu ya kwamba, hautambui ya kwamba malaika Jibril ndiye kazi yake kuteremsha wahyi kwa manabii? Hal anta nabii? Hivi wewe ni nabii? Am anta rasul, au wewe ni rasul? Bal anta abdun walasta birabbin walasta bisayyid, bali wewe ni mja tu, wewe ni mwanadamu mdogo sana. Walasta birabbin wala bisayyid, na wala sio rabb wala bisayyid. Leo unawadanganya Waislamu ya kwamba wewe anayekufundisha ni malaika, ilmu yako min ladun hakimin khabir, anayekufundisha ni Allah tabaraka wa taala. Alaysa hadha min aljahl? Hivi huwa ujawa ni wazi kabisa kama ni mjinga mtu huyu. Ni nani katika watu ambaye anatambua kwamba ilmu yake kwa sasa anaitoa kwa malaika? Hata yule ambaye hajakaa kusoma dini kisawasawa, akiambiwa maneno haya ataona kwamba huyu ni mdanganyifu na huyu ni mtu mjinga asiyefahamu ma yakhruju min ainai wa min ra'si, hafahamu inayotoka katika kichwa chake wala min fami, katika mdomo wake vile vile hafahamu, bali anazungumza yale anayotaka yeye. Na vile vile katika yale ambayo anadhihirisha kwamba mtu huyu si katika watu wenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo la kujifunza ilmu, ni mtu ambaye anazungumza maneno asiyojua yeye. Angalia mashairi anayozungumza ya Kiarabu, mashairi yale ni mashairi ya kisufia, mashairi ambayo yatawassalu bil anbiya wa jahil nabiyyin. Mashairi yale anayatamka mashairi ya kutaka msaada kupitia manabii. Angekuwa ni mjuzi mwenye ilmu, angekuwa ni mtaalamu wa ilmu, anafahamu makosa katika swala kama hili, asingeweza kutamka maneno haya katika kadamnasi za watu. Huyu ni mtu ambaye ni jahil, na dini yetu sisi imetukataza kuchukua ilmu katika watu ambao ni majuhali, watu ambao ni wajinga, hawajanyanyua unyayo wao kwenda kusoma kwa wanachuoni. Na vile vile katika mambo ambayo yanaonyesha ni ujinga wake, kwamba yeye anadai kwamba anawalingania watu, sio kuwalingania tu, bali yeye anawaombea watu. Mwenye kuwalingania watu, kuwaita katika haki, Allah tabaraka wa taala hajasema ya kwamba awe na ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani ametaka kwamba yule atakayeinua ulimi wake akitaka kuwalingania watu, kuwafundisha mambo ya kheri, amewataka kwamba mtu huyo au amemtaka mtu huyo kwanza awe na ilmu, ala basirati ana wa man ittaba'ani. Uwe na ilmu si peke yako tu, uwe unafahamu kabisa kwamba zile hukumu zinazofungamana na maneno yako uwe unazifahamu. Lakini muangalie kijana huyu. Kijana huyu ni mtu ambaye hana hata chembe ya yale ambayo ameyasoma na yale ameyasoma kwamba anayafanyia kazi. Labda atuambie elimu yake ameisoma An-Nuri Pongwe, labda atuambie hivyo kwamba ilmu anayotikisa nayo katika hii dunia kwa sasa na ilmu anayotikisa nayo katika huu mkoa wetu ni elimu aliyoitoa katika shule ya An-Nur inayopatikana Pongwe, labda tuambie hivyo. Lakini wazi ulivyo kwamba ilmu inayofundishwa An-Nur sio ilmu ambayo yeye analisema hivyo, kwa sababu An-Nur inafahamika, waliopo pale ni Ansaru Sunna, hawa ni jamaatu Ansari Sunna, jamaatu Hizbia, ndio wanaolingania pale. Sasa wewe leo hii bora unazungumza mambo ya kisufia ya kutaka msaada kupitia malaika, alasta bijahili? Hivi hautoshi wewe kuwa ni mtu mjinga? Na vile vile katika mambo ambayo tunashuhudia kwamba Sheikh Sharifu Mikidadi Katongo yeye hapo anakhalifu amri ya Mtume na amri ya Allah tabaraka wa taala, fa innahu rajulun kadhab, ni mtu ambaye ni muongo sana, ni mtu ambaye ni muongo. Anayashuhudia haya addani walqasi wasaghiri walkabir, anayashuhudia haya maneno yule aliyekuwa karibu hapa Tabora na yule aliyekuwa mbali, na anayashuhudia haya mdogo na mkubwa. Na Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi ya Abdullah amepokea Imam al-Bukhari wa Muslim wa Tirmidhi, anasema iyyakum walkadhib fa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur wa inna al-fujura yahdi ila an-nar. Mtume alayhi salatu wasalam anasema jitahadharini na uongo, jiepusheni na uongo, msiwafanyie hiana Waislamu mkaanza kuwadanganya mkawapa ahadi za uongo, nitawafanyieni hivi, nitawafanyieni hivi, kumbe ni ahadi za uongo. Iyyakum walkadhib, jitahadharini na uongo. Fa innal kadhiba yahdi ila alfujur, hakika ya uongo inampelekea mtu kuingia katika uovu. Walfujur wa inna alfujur yahdi ila an-nar, na uovu unampelekea mtu kuingia katika moto.
Na katika watu ambao tunawaona kama ni waongo, wametoa ahadi nyingi kwa mkoa huu na watu wengine, ni huyu huyu Sheikh Sharifu. Na haya ninayasema haya nikiwa ninaamini katika vichwa vyenu na katika wale ambao wamemsikia wanaziona ahadi ambazo amezitoa katika mkoa huu wa Tabora isiyopungua zaidi ya miaka miwili au mitatu. Ametoa ahadi hizo, lakini mpaka leo hajazitekeleza, bali maneno mengi anayazungumza ambayo hayako sawa, ni ya uongo. Sasa mtu huyu leo hii aje kwako wewe akufundishe jinsi ya kumwomba Allah subhanahu, na Allah tabaraka wa taala amekuonesha kwamba unapotaka kumwomba yeye hataki uweke uzio katikati, bali wewe muombe Allah peke yake direct, moja kwa moja Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kuweka ukatikati wala kumtegemea fulani wala allani. Na kama utataka umtegemee mtu huyu, useme kwamba ndiye atakayekuombea dua wewe, kwa sababu yeye ni mtu sharifu, ana cheo kikubwa, ni mtu maarufu hapa, ana makarama, na vile vile ni mtu ambaye anasoma dini, fahamu ya kwamba ni katika watu ambao ni majuhal ambao hawajasoma kitu chochote katika dini. Kwa hiyo kwa kuto kusoma dini yake inaonyesha kabisa kwamba yale anayozungumza ni mambo sio ya kielimu, na vile vile ni mtu ambaye atakuwa amekhalifu, amepingana na amri ya Mtume alayhi salatu wasalam na amri ya Allah tabaraka wa taala. Na vile vile katika masharti ambayo yanaonyesha kwamba dua yako inaweza kukubaliwa ni adamul istijali bil ijaba, kwamba yule mwenye kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, anayemuomba Mola wake, basi asifanye haraka akataka majibu ya haraka haraka. Lakini nishuhudie hili, utaona kama unaambiwa wewe dua ya shilingi 2000 mambo yako yatakuwa mazuri, dua ya shilingi 10,000, dua ya shilingi kadhaa mambo yako yatakuwa mazuri. Sisi tumefundishwa katika Uislamu kwamba tusiwe na haraka katika majibu yale ambayo tumemuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile katika masharti ambayo yanayomsaidia yule ambaye mwenye kuomba dua yake ili ajibiwe, moja la tatu lake an yataharra bi awqati almunasiba lilistijaba, mtu achague nyakati ambazo ni munasaba za kujibiwa. Mtume alayhi salatu wasalam zote hizi amefundisha kwamba kuna nyakati ambazo wewe ukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala anakujibia, anakuitikia dua zako. Kwa hiyo wewe hakuna haja ya kwenda kwa Sheikh Sharifu akakuwekea dau za dua, akakuwekea pesa maalum ya kuombea dua wewe. Tambua ya kwamba unazo nyakati wewe Mola wako yuko tayari kukujibu wewe dua zako. Hakuna haja ya kutoa pesa zako na kupoteza wakati wako. Na vile vile kuna sharti lingine, yule mwenye kuomba akitaka ajibiwe ajalie kwamba katika dua yake athanau ala Allah wassalatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam fil bidaya wa fil nihaya, ajalie pale anapoanza kumwomba Allah tabaraka wa taala aanze kumsifu kwa majina yake, amsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake, na vile vile amsalie Mtume alayhi salatu wasalam, kisha baada ya hapo ndiyo aombe dua yake. Na mwisho vile vile amsalie Mtume alayhi salatu wasalam na amtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika sharti la mwisho kabisa, na katika sharti la mwisho litakalokusaidia wewe dua yako ikubaliwe ni yale ambayo ahlul ilm wanasema an yaakula min at-tayyibat wa yajtaniba al-muharramat. Chakula chako, riziki yako unayokula wewe iwe ni riziki ya halali. Chakula unachokula wewe, riziki unayokula iwe ni halali, na ujiepushe na riziki ambayo ni ya haramu. Ayuha nnasu ibadallah, wakina mama wa nyuma, miaka ya nyuma, kipindi cha nyuma, walikuwa wakipelekwa kwa Sharifu Mikidadi, kisha baada ya hapo Sharifu anatoka nje, akitoka kwenye usingizi anawekewa pipa la maji. Lile pipa la maji anaingiza mdomo wake pale, anaanza kusoma. Wasoma nini? Wasoma nini wa anta jahil? Unasoma nini? Hadi ya kuwa Qur'ani hujui, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hujui, taratibu za ruqya ya kisheria hujui. Alikuwa akiwasomea watu, kisha baada ya hapo sasa angalia yanayofanyika sasa. Angalia yanayofanyika, mwenye kuoga, mwenye kuyafanya kwa maji ya zamzamu, mwenye kuogeshea watoto wake, mwenye kwenda kuogea hedhi yake baada ya kutoharika. Nini? Yote haya ni mazao ya huyu jahilu murakkab. Mazao yote haya ya kupoteza umma ni kwa sababu ya huyu mjinga. Na sisi tunawapa nasaha Waislamu kwa sababu ni amru bil ma'ruf, wala nakhafu billahi lawmata laim, hatuogopi lawama mwenye kulaumu. Tunawafikishia Waislamu na tunawabainishia watu kwamba hali ya mtu huyu kwamba ni mtu kwanza ni mjinga na vile vile ni mtu mrongo. Jambo lingine vile vile ni mganga ambaye hatumii uganga wa kisheria, ni mganga ambaye anatumia njia ambazo sio za kisheria. Kwa hiyo wewe ukitaka sasa kujisapoti, kuungana naye katika yale anayoyadai, tambua kwamba unakwenda kule kwenda kujibebesha mizigo yako wewe mwenyewe, Na vile vile unakwenda kupoteza wakati wako ambao yauma alqiyama utakuja kuulizwa kunako umri wako na wakati wako umeutumiaje. Usije ukasema kama nimeutumia umri wangu kwa kukaa mbele ya mtu mjinga, mtu ambaye ni mrongo na mtu ambaye ni khadaa, mtu ambaye ni mdanganyifu, mufsidun fil ardh, anaharibu ardhi hii. Sisi tunampa nasaha lillahi tabaraka wa taala liannana nuhibbu, tunampa nasaha kwa sababu tunampenda. Rudia rudia nyuma, waache mabodigadi wote hao, acha kujivisha vilemba vya ukoka, acha kujivisha majoho ya kujifanya wewe ni sudaisi. Rudi chini, jifunze dini yako. Nenda kwa wale watu waaminifu, kaa chini, jifunze dini yako kisawasawa. Usitamke tamke leo unaweka lamu kwenye kafu, unaweka kafu kwenye nini, unaweka nini, unakosea kosea tu ovyo ovyo. Huo wote inaonyesha ni ujinga ambao unaudhihirisha mbele za watu, na kwa sababu wanaposikia wote ni watu ambao la yasmauna summan wala bukma, ni watu ambao hawasikii chochote. Hata uzungumze, waweza ukasoma hata maneno ya kiganga, unajua unasoma Qur'ani. Unaweza ukazungumza maneno ya kiganga, watu wakajua kwamba huyu bwana anasoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumbe ni mtu ambaye anadanganya watu. Mimi nimemsikiliza mmoja ya hotuba zake na maelezo yake, anazungumza mashairi ambayo hayajawahi kuumbwa na mshairi hata mmoja. Hakuna mshairi aliyeandika mashairi hayo, bali mimi ninajua mashairi hayo anayatoa wapi, lakini yaliyoandikwa kwenye hicho kitabu hayajaandikwa hivyo. Ya ayuhal jahil, hayajaandikwa hivyo kabisa. Kwenye kafu unaweka kafu, kwenye lamu unaweka lamu, kwenye ra, kwenye re unaweka lamu. Hii inaonyesha wazi kabisa ni mtu mjinga. Leo wewe Muislamu wajikokota na 50,000 yako waenda kuombewa dua na mtu ambaye hana elimu, na mtu ambaye hajui kusoma, na mtu ambaye kazi yake ni kujinufaisha katika hii dunia, na anadai kwamba yeye ni mtu ambaye analingania lillahi tabaraka wa taala. Mwenye kulingania kwa Allah subhanahu wa taala lazim an yataallam, lazima ajifunze kwa watu ambao ni wathiqat, watu waaminifu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe kwa yale tunayosema sisi na watu wengine. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala nasaluhu an yahdiyana fi ma hadayt. اللهم اهدنا فيمن هديت، اللهم اهدنا فيمن هديت. اللهم إنا نسألك أن ترزقنا علما نافعا، اللهم ارزقنا علما نافعا، اللهم ارزقنا علما نافعا. اللهم إنا نعوذ بك من الرياء والسمعة، اللهم إنا نعوذ بك من الرياء والسمعة. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قام الصلاة.